Tamko la Godbless Lema limemuibua Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Ameandika wapa tuseme waraka ama ujumbe mzito kuhusiana na kile ambacho Godbless Lema amekizungumza kwenye tamko lake, hasa pale alipozungumza kwamba Mbowe pumzika, mwachie Lissu uwenyekiti. Kwa hiyo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter amekuja ameibuka na kuzungumza, hii ndiyo the biggest and most consequential endorsement Lissu has received to date. Godbless Lema, kati ya wanasiasa ninaowaheshimu TZ, amini Tanzania, wewe ni mmoja wao, na ndiyo maana nilikuwa na kutagi mno kwenye posti zangu, maana nilikuwa sielewi ukima wako. Nilikuwa najiuliza hivi kweli inawezekana Lema akawa anasapoti Mbowe kuwa dikteta, huku yeye Lema kutwa anawapigia kelele CCM juu ya udikteta? Hivi kweli Lema anayedai mabadiliko ndani ya nchi hataki mabadiliko ndani ya Chadema? Kweli Lema anayedai katiba mpya ambayo ndani inataka uongozi wenye kikomo, leo anasapoti uongozi usio na kikomo? Haki, nilikuwa najiuliza sana. Leo ametupa Watanzania majibu tuliyotarajia. Kweli wewe ni mtu anaitakia mema Tanzania. Kweli Watanzania hatukukosea kukuamini siku zote. You deserve our respect. Huu uchaguzi wa wenyekiti Chadema ni about doing the right thing for the country, na watu kama Godbless Lema have decided to do the right thing. Naamini hakuna kitu kigumu Lema kuwahi kufanya kwenye karia yake ya siasa kama kitu alichofanya leo, but he did for the love of country and the party. Kwa hiyo amezungumza hivyo kwamba kitu alichokifanya Lema kwenye press yake na kile alichokizungumza ni kama amefanya uamuzi mgumu na uamuzi sahihi kwa ajili ya kuiokoa nchi pamoja na chama, si ndio? So comment zimekuwa nyingi kweli kweli, nitakusomea hapa comment. Wewe nasema dada, hawa wanatuchezea akili zetu, maana wameshayapanga hayo yote. Naamini Tundu Antipas Lissu anapita na Freeman Aikael Mbowe atabaki ile nafasi ya mshauri wa chama, mambo yataenda kama kawaida. Lengo la kufanya hivi ni kucatch attention kwa watu cause ni leta kuna uchaguzi mkuu, so imewasaidia sana. Wanasema exactly, wanasema shemeji Mange Kimambi, hotuba ya mzee Godbless Lema imebadili upepo wote wa siasa leo, hasa kwa waliokuwa bado wanamwamini Mchaga kwa maana ya Mbowe. Leo baada ya Godbless Lema plus ile ya Heche, watu wamemkumbuka Msigwa Peter na kujua kumbe Mchaga tapeli tu. Wengi wamehamia timu Mabadiliko kwa maana ya timu Lissu. Huyu anasema ukiwa makini sana ukimsikiliza Lema utagundua kuwa CCM wapo pamoja na Mbowe. Ndio maana CCM wapo lazi mwenyekiti awe Mbowe kuliko Lissu, maana ndio mwisho wao. Huyu anasema it is Esquire. Huyu anasema Lema akafanya siasa iwe siasa, sio kashfa. Lissu alisema hovyo. Lema alipokosea ni kusema Mbowe pumzika, mwachie Lissu. Angeomba wajumbe wampumzishe Mbowe, wampe kura Lissu. Sana demokrasia ni kuchaguliwa na kuchagua. Huyu anasema mwaka huu ni bumper to bumper. Okay, huyu anasema exactly. Huyu anasema sikio la kufa alisikii dawa. Huyu anasema mimi natabiri kuwa Tundu Lissu atashinda soon, Zitto Kabwe atarudi Chadema. Huyu anasema hotuba aliyotoa Lema imemaliza kila kitu, sijaona kilichopungua. Lema wewe ni shujaa, leo umejua kutufurahisha Watanzania. Watanzania wamefurahi sana. Watanzania wote wenye akili timamu wanamtaka Lissu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Okay, kwa hiyo comment ni nyingi kwelikweli kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekisema kupitia hotuba ambayo Lema ameifanya siku ya jana, na kikubwa zaidi akimsapoti Lissu na kumwambia Mbowe apumzike. Hicho ndicho ambacho Mange Kimambi amekisema. Mtazamo wako ni upi? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.